Kwanza alikuwa na shida hata kuvaa shati, hata kutembea
Alikuwa na yani anavuta mguu, ila kuvaa nguo ilikuwa ni changamoto, hawezi. Mke wake ndio alikuwa anafanya majukumu hayo, lakini saa hizi juzi, wakati sisi tuko na usafi, yeye ameamka, amevaa suruali, amevaa shati na anatoka mwenyewe. Tunastuka, dada mume katoka. Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
na kuongea, naongea vizuri mwenyewe.
Anaongea vizuri.
Haya, mpatie maiki hapo, sogeza maiki. Halo baba, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Hebu baba, unaendeleaje baba?
Mimi naendelea vizuri,
Umemwona Mungu?
nimemwona,
Umemwona Yesu
nimemwona kwa ushuhuda,
kwa ushuhuda mkubwa.
ushuhuda mkubwa.
Unasemaje baba?
Hii dini sitaiacha,
Sema Yesu sitamwacha.
sitamwacha Yesu.
Maana
Mimi ni Mkristo, dini yangu Katoliki,
dini yako Katoliki.
ndio.
Kwa hiyo sasa unamaanishaje hii dini sitaiacha? Unamaanishaje?
Sitaiacha, hata nikirudi nyumbani nitaingia
Utaendelezea kama hapa, yaani utatafuta kama hapa. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Ongeza, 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 ongeza. Kinachokusababisha usiache ni nini?
kwa uponyaji nilioupata tangia mwezi wa tano. Tangia mwezi wa tano hali hii imenitokea. Nilikuwa siwezi kutembea wala kusimama peke yangu, lakini sasa naweza kusimama na kutembea.
Baada ya kufika hapa tu, pigieni Yesu makofi wewe. Sasa tembea hapo, kumbuka akili inaenda inatoka, inatoka, inaenda inatoka. Sasa hivi anaongea, mmemsikia? Tembea sasa mwenyewe baba. Hivi ya watu wanamuona Yesu anavyofanya ama amekufanyaje? Twende baba. Naona baba umefurahi.
Na nimefurahi sana.
Umefurahi mno na kuona. Utaenda kuhubiri na kule ukienda nyumbani kule.
Nitaenda kutoa ushuhuda
Utatoa shuhuda kwa nguvu zote kwamba Yesu anaponya jamaa.
wa nguvu. Yesu anaponya.
Yesu anaokoa.
Mimi mwenyewe ameniponya.
Yaani unajua ukishaponywa injili ni rahisi sana. Jamaa mnaniona nilivyokuwa? Mlikuwa mnaona nilikuwa natembea hivi. Lakini Yesu akaja amefanyeje? Hempigieni Yesu makofi. Piga tena makofi. Huyu ni mke wake. Shahidi, unajua pia mtu wa jirani zaidi inatakiwa naye aongee kidogo kidogo tu. Wala usiogope wa macho haya. Hakufanyi chochote, huogopi. Ampe maiki sasa, haogopi sasa. Mnasemaje sasa? Haogopi, mnasemaje sasa?
Bwana asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa uponyaji wa mume wangu. Mume wangu ameteseka sana. Mume wangu alikuwa mfanya biashara mzuri, lakini biashara hadi imekufa. Nimefunga kibanda. Mume wangu hata kuangalia simu, kufanya mawasiliano alikuwa anashindwa. Mume wangu alikuwa ni kiwete, mkono ulikakamaa kwa hivi, lakini saa hizi mkono unanyoka. Nasema Yesu, asante kwa uponyaji, kwa kumponya mume wangu.
Injili ya Yesu moto moto. Injili ya Yesu wenye.
Mungu unaweza. Kilio cha kila mtu anayeomba unasikia, sala za kila mtu anayeomba unasikia. Mume wangu ameteseka, mimi mwenyewe nimeteseka, uchumi wangu umekufa. Ningekuwa mbali sana. Kila mwaka ni mtu wa mateso. Mwaka jana mwezi wa 4 tena mume wangu, mwaka juzi alipata homa kubwa sana ya ghafla. Nimeteketeza sana uchumi wangu. Mwaka jana mwezi wa 4 tena mume wangu alipata ajali ya pikipiki, alivunjika taya. Nikaenda naye tena Peramiho akapona. Mwaka huu tena mwezi wa 5 huo huo Wangu tena imemtokea shida kama hii. Mimi nasema Mungu asante, cha kulipa sina. Asante sana madhabahu kama hii naishukuru. Nasema Yesu asante, ameniponya.
Pigie Yesu makofi. Injili ya Yesu moto moto. Hebu weka kwanza kidogo tuone. Kuna watu inayoponya we. Ningekuwa mimi mama ningepiga kigelegele sasa. Fire! Fire! Moto moto.